Imekuwa shangwe, vifijo na nderemo katika shule ya upili ya St. Peter Sang'alo baada ya wanafunzi katika shule hiyo kuandikisha matokeo bora, huku wanafunzi watano wakikosa kukalia mtihani huo kwa kisa kisichobainika. Daniel Wanjala ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
In fact, out of our 166 registered candidates, COVID-19 made 4 students not to come back. So we recorded 4 absentees. 162 students sat for the KCSE. Now, out of the 4 absentees, we had 4 boys, we had 1 girl. The boys, we tried to trace them, but we could not. Even the girl, we managed to reach the parent, but he was unable to convince the girl to come back to school. I want to thank the stakeholders who made these results a reality.
Akizungumza afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema kuwa licha ya hali mbovu ya ugonjwa hatari wa COVID-19, wameibuka na alama nzuri na kuwapeleka zaidi ya wanafunzi 58 kati ya wanafunzi 152 katika chuo kikuu.
I'm very happy today to receive the 2020 KCSE results. As a school, we are very happy because we recorded a positive deviation. Last year we had a mean score of 5.12. This year we have a mean score of 5.875. Last year we took 41 students to public universities. This year we have 58 students who have managed C plus and above, and those are university direct entries. So it means even in terms of quality grades, the school has recorded a positive deviation.
Yote tisa kumi ni kuwa wanafunzi wa shule hiyo ya St. Peter Sang'alo hawakusita kuonyesha furaha yao na kuahidi kutoa alama bora zaidi ili kufikia ndoto yao.
We are proud of our school for the results they produced. Actually, they had discipline and they consulted teachers. We are proud of it.
58 students were the ones that managed to score C plus and they went to university. And we really thank God and we are very cheerful and we hope for the best this year.
We obeyed our teachers and we knew what brought us in this school, and we are glad and we thank God for our results.
Sunny Matano, Magharibi Wikendi, kaunti ya Bungoma.